Kiswahili cha mada yetu ya leo, fanyeni matayarisho ya maisha baada ya kufa. Fa inna alqabra lahu fi kulli yawmin sab'u marratin yaqulu, kaburi inasema katika kila siku mara saba. Yabna adam adh-dhaif, ewe mwanadamu mnyonge, taraham fi hayatika ala nafsika qabla an talqani ataraham alayka wa tukfa minni rada. Jihurumie mwenyewe wewe kabla hujakutana na mimi, jihurumie mwenyewe. Wakati ukitembea jihurumie wewe mwenyewe kabla ya kukutana na mimi. Ukifanya hivyo utaepushwa na matatizo mbalimbali sana. Akaendelea mwanachuoni huyu asema, ametoa Ibn Abi Dunya katika kuelezea makaburi, an Muhammad ibn Sabihi qala balaghana, imetufikia sisi, anna rajula idha wudi'a fi qabrihi, kwamba mtu akishawekwa kwenye kaburi yake, faudhiba, akaadhibiwa, au asabahu ba'dhu ma yakrahu, au yakampata yeye baadhi ya mambo anayoyachukia, nadahu jiranuhu min almauta, wanamlingana jirani yake miongoni mwa wale waliokufa pale. Wewe ukizikwa leo, kuna mwenzako alizikwa jana, juzi au mwaka uliopita. Sasa wewe uliozikwa leo ukiadhibiwa, wanaudhu billahi min aladhab, ukizikwa leo ukiadhibiwa, wale maiti wenzako waliotangulia wanakusemesha, wanasema wale maiti, ayuha almutakhallafu fi dunya ba'da ikhwane ama kana laka fina mu'tabarun, ewe uliyebakia nyuma wewe baada ya ndugu zake wengine kutangulia akhera, wewe ambaye ulibaki nyuma baada ya sisi kutangulia akhera, hivi kwenye kifo chetu sisi we hukupata mazingatio yote? Yaani sisi tulitangulia kufa, wewe Allah alikuchelewesha. Hivi ina maana kutangulia kwetu sisi we hukupata mazingatio yote, mpaka eti ukayafanya yale yale mabaya yanayosababisha mpaka leo unaadhibiwa. Ama kana laka fina mu'tabarun, hivi hayakupatikana kwako wewe juu yetu sisi mazingatio yote ya kuzingatiwa yote? Vipi wewe? Ama kana laka fi taqaddumina iyaka fikra, hivi ina maana wewe katika kutangulia sisi wewe ukabaki, yani hukupata fikra yote? Ni mtihani. Hebu ili swali tujiulize. Yani mtu unayemjua kafa, katangulia akhera, kazikwa, halafu wala huna fikra yote wala huna mawazo yote, unaona tu kwamba katangulia na wewe siku zaja basi, yani huna mawazo aina yote, inapita bure tu. Watu wale wataendelea kunadi kumwambia mara huyu, ama raaita inqitaa a'malina huna wa anta fil muhla, hivi wewe hukuona matendo yetu na kazi zetu zilivyokatika baada ya siyekufa, wakati wewe Allah alikupa muda? Yani hilo pia hukuzingatia. Mimi hapa nilikuwa na kazi zangu na shughuli zangu na mambo yangu, mie nikafa, shughuli zangu sifanyi, mambo yangu yamekatika, halafu wewe ulipobaki, yani hukuzingatia chochote. Anauliza yule maiti kumuuliza maiti mwenzake, fahal stadrakta ma fata, hivi wewe hukuyadiriki yale yaliyokosekana, kwamba huenda mimi kuna mambo nilitakiwa nifanye sikufanya. Wewe hukuyadiriki hayo, kuona mwenzangu hakufanya kadha, mimi nifanye? Hukupata mazingatio yote. Fahalla watunadihi biqa'u alqabri ayuha almukhtaru bidhahri alardhi hal atabarta biman ghiba min ahlika fi batni alardhi, yani wewe hukupata kuzingatia hata siku moja wale waliopotea katika familia yako katika tumbo la ardhi. Yani hukukaa siku moja ukatafakari, fulani tulikuwa naye leo hayupo, fulani alikuwa fasaha leo hayupo, fulani alikuwa na elimu leo hayupo, fulani alikuwa na mabavu leo hayupo. Yani hilo halikupa mazingatio aina yoyote, ukaendelea kufanya machafu kama kawaida na leo unaadhibiwa. Uko hivyo kweli? Ni masikitiko makubwa sana juu ya manadi ya huyu, juu ya ule munada aliyounadi huyu. Ni masikitiko ambayo Hayana muda tena wa kuweza kujirekebisha, wakati wake ni huu.